Tukatafuta baadhi ya mashabiki huko mtaani, wakawa wanasema kwamba mziki wa dance kama sasa hivi umeshuka, sio kama miaka. Tumeona ile video yenu ya 2006, ile ni wimbo ambao mpaka leo mtu ukipigwa mtu anaufurahia, lakini siku hizi mashabiki wanalalamika, wanasema kwamba mziki wa dance umeshuka.
Afande Sele aliongea, alisema kwa nini wanabania muziki wa dance? Muziki wa dance iko vizuri na muziki wa dance hauna matusi. Aliongea hata kwenye nini yangu na alimupost Instagram yangu, nimepata views nyingi sana. Unaelewa, kwa sababu maneno aliongea na watu wengine walimsupport. Aliongea kitu ya kweli, anasema watu wanasema muziki wa dance umeshuka, hujashuka. Kwa sababu hata kama wanasema wanapigia kinywaji, lakini wale wale wanaenda kupiga kinywaji watu wanajaa kwa sababu ya kusikiliza ile muziki yao. Kwa sababu hata kama muziki wa dance umeshuka, tupige kiingilio kinywaji, hakuna mwenye ataingia. Kuko wengi hapa wanaweza kupigia kabisa kiingilio kinywaji, lakini watu hawaingie.
Ni kweli.
Lakini watu wanaingia ni kwa sababu wanapenda muziki wa dance. Kwa hiyo Afande Sele aliongea kitu ilikuwa mtu muhimu, paka wanamuziki wenzake wengine wengi, paka tuseme wanamuziki wote kwa ujumla Tanzania walimsupport. Na ni kitu kusema tunesha kuongelea media. Media wale wale ndio wanatuliza maswala kila siku, muziki wa dance umeshuka. Uko unaona hakuna pasha kufikiria, mko na wakurugenzi waiteni mrudishe kama muundo wa zamani. Mkarudisha muundo, kwa sababu utajua muziki wa dance utapanda vipi. Kama mtu anapanda kila siku, mfano anakaa kwenye radio pia anasikia muziki wa Nyoshi tu unakuja mpya, unakuja asubuhi jioni kama ilivyokuwa zamani.
Yes.
Na watu watakuja sema twende ukasikilize muziki wa Nyoshi ni mpya.